Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ya kumtakia rehema sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawapa hongera sana, nyinyi mko juu kabisa. Kasema vizuri, takbir, nyinyi mko juu kabisa na wala msihuzunike. Sasa hivi hapa pigia simu akasema kidogo kuna sala linamhusu sasa, sijui anampokea, sijui anafanyaje, lakini iko hivyo, imekaa hivyo. Kwa hiyo kashindwa kufika hapa. Yaani ina maana jambo lenu anaweza kulifikisha mpaka kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio maana nikasema nyinyi mko juu biidhnillah. Takbir. Na nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa mbunge wa Mbagala anapokuwa anaongea, akaongea vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu amtie, na hakufanya uchoyo, akatoa alhamdulillah. Na shekhe, umefanya vizuri bwana kumwambia na mheshimiwa diwani wetu, na yeye ataje mzigo atatoa kiasi gani, na ikibidi hata mimi nitakuja kutoa. Bila ya kutawilisha muda, bila ya kurefusha muda, tumesema visababishi vya mvurugiko wa maadili. Nyinyi mnasema tu mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko kwani udongo? Hii nilizungumza hata kule mbele ya Mheshimiwa Mufti, akatabasamu sana, akaona sasa huyu kijana tena. Maana tukipuuza puuza hii Kiswahili au kutoka Uingereza, akija hapa akasikia mtu anasema mdakishe Bukujero, ataelewa? Hawezi kuelewa, kwa sababu wale wanasomeshwa Kiswahili hasa. Mambo hayo mengine mengine ya ziada. Kwa hiyo tukiamua kuongea Kiswahili, si mmomonyoko wa maadili, ni mvurugiko wa maadili, ndio sawa. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili, chanzo chake, chanzo cha mvurugiko wa maadili ni sisi kukosa vitu viwili. Naomba mnisikilize sana kina mama, kwa sababu nyinyi ndio walimu wetu wa kwanza duniani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mwanamke mmoja ni mwalimu wa watu 100, kwa sababu nyinyi ndio mmetuzaa na nyinyi ndio mmetulea.
na mnaendelea kutuzaa na kutulea. Kwa hiyo nyinyi ndo walimu wakubwa. Usicheze na mwanamke, yani mama yako usicheze naye, usifanye maskhara kabisa. Linaweza kukufika baa duniani hapa hapa kabla ya akhera. Si kuna kiswa mara nyingi tunakizungumza. Mtu mmoja alikamatwa anafanya uhasherati, anafanya uzinifu. Kweli kabisa akafanya uzinifu, lakini alikuwa na mbio sana, kama hawa waheshimiwa maafande wana mbio hawa. Basi alikimbia yule, aliwashinda mbio watu, akakimbia kweli kweli. Wao walijua anaenda kwake, kumbe anaenda kwa mamake mzazi. Akakimbia kweli kweli. Sasa wale walipofika kwa, ilikuwa ni mfalme mkubwa tu wakati huo, anaitwa Harun Rashid. Mwenyewe alikuwa anajiita Amirul Mu'minin, yani kiongozi wa Waislamu. Hana uongozi wa Waislamu wala nini, alikuwa anajigamba tu hivyo kwa sababu mzigo alikuwa nao wa kutosha. Mzigo umegawanyika sehemu nyingi hiyo, mzigo fedha, nakusudia fedha. Maana watu wengine wakisikia mzigo wanajua vitu vingine. Fedha ndio zinazokusudiwa. Alikuwa na fedha kweli kweli Mfalme Harun Rashid. Basi Mfalme Harun Rashid akasema, ikithibiti kuwa kweli amezini, tutamuua, tutamkata shingo kwa upanga tena. Basi yule aliposikia vile akanyong'onyea, akaenda kwa mama yake mzazi akamwambia, mama, mimi nimekuja kukuaga kwa sababu leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Mfalme keshatoa amri mimi nikatwe shingo kwa sababu nimezini. Wewe siwezi kukukatalia, wewe ni mamangu mzazi, mimi nimezini kweli. Wale nimewakatalia lakini alafu nikawakimbia vile vile. Sasa wewe siwezi kukuambia uongo kwa sababu wewe ndio uliniweka tumboni mwako miezi 9. Mimi nimefanya kweli hilo tukio. Sasa utanisaidiaje mama? Mfalme kishasema anataka kuniua, na mfalme akishasema kasema Harun Rashid. Mama akamwambia, akamuuliza, kwani mwanangu wewe unakubali kuwa mimi ndio mama yako mzazi? Swali gani tena mama unaniuliza? Wewe ndio mama yangu mzazi, ndio maana nimekuja huku na kukubali mimi, ndio maana sikwambii uongo. Maana watoto wa siku hizi walivyoharibika maadili yao, mpaka babake mzazi anamwongopea, mpaka mama yake mzazi anamwongopea. Watoto walivyoharibika. Wewe waongopea watu wote, lakini sio mama yako mzazi wala sio baba yako bwana. Angalia huyu muhuni anamwambia mama yake mzazi ukweli mtupu, alafu anatafuta msaada kwa mama yake. Akamwambia, maadamu umekubali kuwa mimi mama yako, basi nitakunusuru wala utakuwa huuliwi. Kweli mama? Mama basi hiyo, kama wanavyosema vijana leo. Akamwambia hakuna maskhara hapa, wewe utanusurika wala hukatwi shingo. Kivipi sasa mama? Na mfalme kishasema. Sikiliza, sisi tutamwambia mfalme wa wafalme ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama alisema, sasa ngoja nikupe dawa. Akafungua nguo yake hapa, akatoa titi lake, akamwambia, haya mwanangu, njoo nyonye. Mtu mzima tena ni nyonye, balaa gani tena? Akamwambia ndio dawa yenyewe mwanangu. Basi kaja kweli, kachukua titi la mamake, kaweka chuchu mdomoni mwake, akamwambia basi mwanangu. Akafunga nguo yake yule mama, akamwambia sasa ukifika kule Sema hivi, wallahi alazim, na hapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, ma zanaitu mundhu taraktu thadiya ummi, mimi sijawahi kuzini toka nilipotoa chuchu ya mama yangu mdomoni. Wewe kaseme hivyo. Yule kenda kusema vile bwana, kasema wallahi alazim, toka nilipotoa chuchu ya mama yangu katika kinywa changu sijazini mpaka sasa hivi. Watu wakajua miaka iliyopita, kumbe masaa tu kadhaa. Yule akanusurika. Mfalme akasema, nyinyi kumbe mnamsingizia mtu anamtaja Mungu kabisa, anasema toka alipotoa chuchu ya mama yake hajazini mpaka wakati huu. Nyinyi mnasema amezini, au mmemsingizia, labda mmemfananisha na mtu mwingine. Hawana la kusema mbele ya mfalme. Kwa hiyo mama, hata ukimwona mfupi, hata ukimwona mwembamba, hata ukimwona mweusi kama mimi kijitu cha Rufiji, hata ukimwonaje, mama yako ni mama yako tu, na mama yako ana karama, ana utukufu. Unaona huyo alivyomnusuru mwanawe, basi mwanamke yoyote ana uwezo wa kumnusuru mwanawe. Lakini tuzingatie maneno yaliyozungumzwa na yule afande, yaani sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuwalinde watoto wetu wasiharibike maadili yao. Ikiwa kweli tunawapenda watoto wetu, lazima tuwakemee katika maovu. Ndiyo maana siku ile mwanamke mmoja anaitwa Fatima Al-Makhzumia, katika watu maarufu Maka, aliiba. Watu wakaenda kumtetea tena, wakamtuma rafiki yake Mtume anaitwa Usama ibn Zaid. Kijana huyo alikuwa anapendwa sana na Mtume. Wakamtumia yule ende kwa Mtume akamuombee yule mama asikatwe mkono. Alipofika pale akamwambia, ya Rasulullah, muondolee hukumu huyu mama asikatwe mkono, huyu mtu maarufu katika mji huu. Basi Mtume aliinama akahuzunika sana, alafu akasema, ya Usama, atashfa'u li haddin min hududillah, wewe Usama leo ushafikia kutaka hukumu ya Mungu isitekelezwe katika ardhi hii. Sikiliza maneno ya mwisho aliyosema Mtume, lau anna Fatimata sariqat laqata'tu yadaha, lau kama Fatima angeiba, Fatima binti yangu mimi Muhammad ndo angeiba, basi mimi ndo wa mwanzo kumkata mkono. Haki ni haki tu, hata ikiwa inakuhusu wewe ichangamkie tu. Sasa wewe mtoto wako kaiba, kampora mtu simu, sijui kitu gani, na wewe unajua kabisa mwanao kapora, hapo unasema jamani, sio mwanangu mie huyo, huyo ni mtoto wa watu wengine, na unajua kabisa ni mwanao. Si msiba huo? Inna lillahi. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili ni kitu kibaya sana. Nimesema mambo mawili kwa haraka haraka, namalizia. Mambo mawili ndio yanasababisha mvurugiko wa maadili. Kwanza, malezi, tarbia. Pili, ulum, elimu. Vitu viwili ndio vinavuruga. Bahati mbaya tumekosa malezi ya Kiislamu, halafu tukakosa elimu ya dini yetu. Ni sahihi kabisa alivyozungumza yule mheshimiwa mbunge. Si unaona hata nani viongozi wa wabunge, mawaziri, wakati mwingine kama mlivyofanya nyinyi akina mama, mnawaita viongozi wetu wa serikali kama hivi, kwa sababu kuna support kubwa tu, alafu pia serikali ijue kama tunafanya nini. Lakini sasa bahati mbaya wengine ndo hawakusomeshwa dini yao, Wala hawakulelewa hivyo. Anaweza kusimama hapa akasema nawashukuruni sana kina mama kunikaribisha katika kongamano hili ambalo anatajwa Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad SAW. Hawajui hata alifu hawajui. Afadhali ingekuwa Wakristo, maana tungejua hawa ni ndugu zetu wa damu ambao dini yao tofauti na sisi, haiwahusu. Qur'ani haiwahusu. Lakini Muislamu kabisa. Nimemfurahia sana huyu binti anakuja hapa anatoa salamu vizuri, safi kabisa. Mwenyezi Mungu akuongoze kabisa. Wanashindwa hata kutoa salamu. Unaambiwa huyo ndo waziri gani sijui, huyo ndo mbunge wa wapi. Aibu tupu. Bwana Mtume Muhammad SAW ndo nini sasa? Si useme tu sallallahu alaihi wasallam, hata hilo nalo unashindwa. Kwa hiyo mvurugiko wa maadili ni vitu viwili: ukosefu wa malezi ya Kiislamu na ukosefu wa ujuzi, elimu ya dini yetu. Mtu anaona fahari kumsomesha mwanawe mpaka university, Makerere University, ile university alisoma Mwalimu Nyerere. Huwa tunaenda kule mara kwa mara, Makerere University Uganda. Nilikuwa na kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu, alikuwa ananipeleka kule. Unakuwa na munakasha baina ya ndugu zetu wa damu na sisi Waislamu. Kitabu gani kinachofaa kuongoza ulimwengu kati ya Qur'ani na Biblia? Basi utaona raha Sheikh. Wazungu wanasilimu. Pale University ya Makerere alosoma Mwalimu Nyerere pale kabisa. Sasa wewe unaona fahari watoto wako kuwasomesha sekula, lakini dini huwasomesha hata kidogo. Ni aibu, aibu kabisa. Wewe ukiwa Muislamu, mimi nampenda sana Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni mzee mtu mzima, lakini mashaallah katika marais wote ambao ni Waislamu hakuna mwenye elimu ya dini akamfikia Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa anasoma kwa mashekhe, sio umwendee tu kichwa kichwa wewe kwa masala yako mawili matatu eti unaweza kumtoa jasho. Huwezi, anajua Mzee Mwinyi, tofauti na rais yoyote, tofauti na Mzee Kikwete, tofauti na Mama Samia, tofauti kabisa. Mzee Mwinyi anajua dini, na hisi sasa hivi na Mzee Jakaya naye anasoma soma, atafaulu. Lakini Mzee Jakaya rafiki yangu yule, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah. Kwa hiyo tunataka wale viongozi wetu Waislamu waliokuwa ngazi za juu wajifunze elimu ya dini yetu, la sivyo maadili yatavurugika, tutaishi kama wanavyoishi wanyama. Maana wanyama wao hawana utaratibu maalum. Mnyama yeye, subhanallah, tunao vijana wetu, tunao vijana wetu maarufu kabisa, mtu anazaa tu watoto bila kuoa. Tunao vijana wetu wengi tu Kiislamu, mtu anazaa tu bila kuoa. Sasa wewe unazaa tu bila kuoa, wewe mnyama. Mnyama yeye akimwona mnyama mwanamke, hata kama ni mama yake mzazi, yeye atampitia tu, kwa sababu anaona mbona kafanana na mke wangu. Wale ndio utaratibu wao. Lakini sasa mimi na wewe tuna utaratibu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Basi akina mama, Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri, hasa nyie mlioandaa ili kongamano. Lakini inshallah safari nyingine mkiandaa kongamano hili, mimi naambieni mapema, nitakutafutieni watu hata kama nje ya nchi watakusapotini inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.